Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa. Tunajaribu kukava matukio mbalimbali ambayo yanaendelea huko ulimwenguni. Na sasa ni kwamba Marekani inapanga, utawala huu wa Donald Trump unapanga kuingia vitani kwenda kuivamia sasa rasmi Venezuela. Na siku zote tumekuwa tukikuambia hapa kuhusiana na namna ambavyo Marekani amepeleka hapo meli za kivita, meli kama 7, lakini pia vile vile amepeleka submarine ambayo ni powered nuclear submarine, yani manowari ya nuclear ukanda huo, kwa sababu Venezuela iko hapo hii Latin America, na ambayo kwanza kimsingi ilikuwa Venezuela alikuwa kiungo muhimu sana sana kwa sababu ya rasilimali alizonazo pale, hususan mafuta ghafi ambayo anayo pale huyu Venezuela. Kwa hiyo lakini ilikuwa ni mshirika muhimu sana kwa Marekani kwa sababu ya mafuta ambayo yako pale. Lakini ikaja sasa kubadilika kuanzia miaka 2000 huko alipokujaga huyu mtaalamu Hugo Chavez. Na Hugo Chavez akaja mpaka 2010 hii alipokuja kuingia Nicolas Maduro. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa, kuanzia miaka 2000 pale ndipo Venezuela ikawa haijakaa sawa sana na Marekani, kwa sababu Marekani alikuwa anachukua rasilimali kutokea pale Venezuela. Kama unavyojua tena, Marekani ndio amejipa ukiranja wa dunia. Kwa hiyo kwa ukiranja huu wa dunia anataka kumwendesha kila mtu, anataka kumtawala kila mtu, na anataka kila mtu afuate amri yake yeye Marekani. Kwa hiyo ndio maana sasa haya yote yanakuja mpaka kufikia hapo ambapo yamefikia. Ni kwamba sasa Marekani amepanga kuivamia Venezuela kwa drones. Kuivamia kwa drones kwa sababu ya yani anachokidai, ametafuta sababu kuwa anataka kudili na wale ambao ni drug dealers au wale makatel wanaouza madawa ya kulevya. Mliona juzi juzi hapa ambapo amelipua boti kama 3 hivi na kuua watu zaidi ya 14, kwa sababu kuna boti ya kwanza ilikuwa na watu kama 11, kuna boti nyingine ilikuwa na watu kama 3, na boti nyingine tena pia vile vile aliilipua akidai hizi boti zinabeba madawa ya kulevya kuingiza Marekani na zinaharibu kizazi au zinaharibu jamii ya Marekani. Lakini ukweli ni kwamba ukijaribu kuangalia ni nani muuzaji wa madawa ya kulevya, ni Marekani. Ni nani ambaye kwake ndio halali kabisa kufanya hizo biashara za madawa ya kulevya, sio mwingine ni Marekani. Ukijaribu kuangalia, Marekani amekuwa Afghanistan kwa zaidi ya miaka kadhaa pale. Utakumbuka hapo Afghanistan mpaka Taliban walipokuja kuchukua hapa juzi juzi hapa. Amekuwepo miaka mingi baada ya kuuangusha utawala ule wa USSR. Na Afghanistan ndio ikafanyika kuwa ni shamba la kulima mihadarati. 90% wakawa wanapata hii wanalimia huko Afghanistan. Lakini baada ya Taliban kuingia pale na wao kuondoka, basi biashara ile ikawa imeisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakaa unajiuliza ni nani ambaye waga ndo anafanya hizi biashara. Lakini kigezo kikubwa sasa pale kwa Venezuela sio madawa ya kulevya, hapana. Kigezo kikubwa ni kuangusha utawala wa Nicolas Maduro, kwa sababu kumbukeni 2000 na ngapi ilikuwa 2022 ambapo walifanya uchaguzi katika taifa la Venezuela, na kulikuwa na uchaguzi pale, na wao Marekani walikuwa wamemwandaa mtu wao pale ili aichukue nchi alafu aanze kurudisha bidhaa kwa nani? Kwa Marekani. Kwa sababu kwa sasa 90% ya mafuta ghafi ya Venezuela ni Mchina ndo anayechukua. Ndio maana unaona Mchina amejiwekeza sana kwenye mji wa Caracas ambao ni mji mkuu wa Venezuela pale. Karibia 90% ya mafuta ghafi haya yanaenda kwa Mchina. Kwa hiyo kikubwa sio Kusema eti si kudili na mihadarati. Ndo maana unaona sasa Marekani anasema anataka aingie pale kwenda kuvamia pale kwa ajili ya kuua awa viongozi au makatel au ambao sasa ndo wanahusika na hizi biashara za madawa ya kulevya. Lakini akiwa anaongea hivyo Marekani, kumbuka kuna dola milioni 50 zimeandaliwa kwa mtu atakayeweza kuleta kichwa cha Nicolas Maduro. Je, bado unaamini kuwa Marekani anataka kupambana na wauza madawa ya kulevya wa pale Venezuela? Bado utakuwa unaliamini hilo? Sio kweli. Kimsingi ni kuwa Marekani anachokitafuta pale ni kutaka kuuangusha utawala huu ambao ni utawala wa bwana Nicolas Maduro, kwa sababu Nicolas Maduro yeye sera zake ni zile za upande wa mashariki, sio magharibi. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu kumbuka Nicolas Maduro alimwandikia barua Donald Trump na kumwambia kama shida ni hivi vikundi vya hawa wauza madawa ya kulevya, mimi basi kama shida yako ni hiyo, mimi nitakusaidia ndani ya Venezuela kuwatafuta hao wauzaji wa madawa ya kulevya, mimi nitakusaidia kufanya hivyo. Lakini Marekani akasema hapana, wewe ni muongo, hauwezi ukawatafuta, hizi ni janja janja tu, mimi nakuja mwenyewe nije kuwawinda mimi mwenyewe. Sasa ndio maana tunasema je, ukweli ni kuwa Marekani anachotaka kudili nacho ndani ya taifa la Venezuela ni hawa wauza madawa ya kulevya, au Marekani ana kitu anachokitafuta yeye? Anachokitafuta ni kuangusha utawala wa Nicolas Maduro, kwa sababu Nicolas Maduro ana ushirika mzuri sana na China, ambaye China huyu ndiye hasimu mkubwa sana wa nini, wa Marekani. Kwa hiyo ndio maana haya yote ni kumtafutia, yaani wanataka kuiangusha serikali hii ya Nicolas Maduro, alafu ikishaanguka hii serikali basi hakuna tena kingine. Umeelewa? Hakuna yani watamuingiza mtu wao, maana ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya hivyo siku zote hawa wa Marekani. Sasa kumbuka, hili ni taifa ambalo ni taifa huru, taifa ambalo halina shida kabisa na Marekani, lakini Marekani anaenda kuingia tena kwenye vita na hili taifa. Okay, tukumbuke kitu kimoja kuwa unaona mfano kama zile boti alizozipiga, kwa sababu ile ilikuwa ni kwenye maji ya kimataifa na alikuwa anadai kuwa zinapeleka madawa Marekani, jambo ambalo ushahidi huo ulikuwa haujakamilika. Na by the way, kama huyu mtu kweli anapeleka madawa Marekani, si mumsubiri akiingia mkamateni, alafu mwende mkamshtaki. Lakini Donald Trump akawa ni hakimu mwenyewe, akawa ni mshtaki mwenyewe, akawa ni mlalamika mwenyewe, ndo na akachukua hiyo nini ya kuweza kulipua hizo boti. Sasa ni maisha ya watu yamepotea pale na hakuna ushahidi kama kweli hizo boti zilikuwa zimebeba madawa ya kulevya kwenda kuyaingiza ndani ya Marekani. Ushahidi huo haupo, lakini ameamua tu sasa anaenda kuanzisha tena vita na taifa la Venezuela, ambapo sasa kama unaangalia unasema sasa hii tunaelekea wapi? Lakini Nicolas Maduro ameomba msaada kutoka kwa China ili Mchina aingie pale kumsaidia. Lakini sio tu kutoka kwa China, ameomba msaada pia kutoka kwa Urusi pia, naye aingie pale kumsaidia kupambana sasa na Marekani, kwa sababu nia ya Marekani ni kutaka kuuangusha utawala wa Nicolas Maduro. Nia ya Marekani sio hicho anachokiongelea kuwa eti anaenda kupambana na makundi ya magaidi, kwa sababu waga wanatafuta sababu. Ndugu zanguni, kumbukeni wakati walipokuwa wanataka kumuondoa Saddam Hussein Iraki, walitafuta sababu, na sababu walisema huyu ana silaha za maangamizi, silaha za nyuklia, kwa hiyo hii ni hatari kwa majirani zake. Kwa hiyo sisi inabidi tuende sasa tukafanye nini? Tukamzuie huo mpango. Ndio ilikuwa sababu ni kumuua tu Saddam Hussein. Sasa Saddam Hussein walimtumia miaka ya zamani wakamtumia akaiangusha hiyo Kuwait, wakamtumia kudestabilize amani ya nini ya Irani, na baadaye alipowajua kuwa hawa ni manyang'au akaamua kuachana nao, wakaamua kumuua, lakini hawakuui bila sababu. Ilikuwa hiyo. Aya, ukija hapa Libya kwa mtaalam nani, Colonel Muammar Gaddafi, na yeye walisema hivyo hivyo kuwa pale hakuna demokrasia. Kwa hiyo sisi tunataka tuende ili tukalete demokrasia upande huo wa Libya. Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kumtafuta nani? Kumtafuta Gaddafi, na wakahakikisha kabisa Gaddafi wameweza kumwangusha. Ndio ilikuwa ni nia. Kwa ni sababu Kwa hata pia Nicolas Maduro anatakiwa aanguke, na kuanguka kwake wamelaumu utawala wake kuwa utawala huu kwanza ameingia kibabe madarakani, uchaguzi ule uliofanyika haukuwa huru na wa haki. Alafu wamesema kuwa pia kuna ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu, watakutafutia lolote tu. Sasa ukijaribu kuangalia kama Nicolas Maduro kuna ukiukwaji wa haki za binadamu, swali linakuja, Benjamin Netanyahu waziri mkuu wa Israeli, je, yeye kwa nini wasitafute kumwangusha? Kwa sababu huyo ndio ukiukwaji wa haki za binadamu, mpaka Umoja wa Mataifa umeingilia hilo swala, kuua watoto wasiokuwa na hatia, umeona, kuua wanawake wasiokuwa na hatia, kuua wazee wasiokuwa na hatia, ukiukwaji wote wa haki za binadamu, kushambulia miundombinu kama hospitali, kushambulia miundombinu kama shule, kushambulia miundombinu kama nyumba za ibada, misikiti na makanisa, kuvishambulia vyote. Hawasemi kuwa tunataka tuende tukamtoe Benjamin Netanyahu kwa sababu amekiuka haki za binadamu. Tatizo ni kuwa Nicolas Maduro ameweka ushirika na nani? Hiyo ndio shida kubwa ndugu zangu. Hakuna cha manini haya sijui vikundi vya, kwa sababu yeye mwenyewe Nicolas Maduro amemwandikia barua Donald Trump kuwa kama shida ni hiyo, wacha mimi nikusaidie kufanya hiyo kazi, nitawawinda hawa makateli. Nyinyi mmesema mnawajua, nipeni listi ya haya majina, alafu mimi hawa nitawawinda na kuwaleta huko huko Marekani. Wakasema hapana, hatukuamini, tunaingia sisi wenyewe kwenda kuvamia na kwenda kupiga. Sasa kweli Donald Trump ndiye mtu anayejiita mfalme wa amani duniani. Ni amani gani anayoiongelea? Kwa mambo ndivyo yalivyo hivyo ndugu zanguni. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.